Kusah anaweza kuwa katika status yenye furaha kubwa sana sasa hivi kwa sababu yupo kwenye ndoa na mke wake Aunty Ezekiel ambaye alifunga naye ndoa hivi karibuni, lakini pia mama wa mtoto wake wa pili anaitwa Norman, na hivi karibuni ameachia ngoma yake inaitwa I Wish ambayo inaonekana kufanya vizuri sana zaidi mtandaoni. Lakini hiki sio kitu anachokiona Nay wa Mitego. Nay anaamini kwamba mapenzi, uhusiano wake na Aunty Ezekiel unamharibia katika career yake ya muziki. Kupitia Insta story, Nay wa Mitego ameweka huu ujumbe akisema, Kusah ni msanii mzuri sana, mimi huwa namsikiliza sana, ila watu wanashindwa kumzingatia zaidi cause anaonekana ni kaking'asti fulani hivi. So ni kama hayupo serious na muziki wake, mahusiano yake yana promo kubwa zaidi. So nadhani anatakiwa kuchagua moja kwa sasa cause ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye muziki. Kwa hiyo anaamini Bwana Nay kwamba ile kuonekana King'asti na kwamba yupo akilelewa na Aunty Ezekiel basi inafunika talanta yake ya muziki. Lakini mbona wimbo wake huu I Wish unafanya vizuri? I mean, at least kwa jinsi ambavyo umewafikia mastaa wengi, kwa mfano hawa ambao nitakuwekea mwishoni hapa, Zari the Boss Lady, nimeona Nadia Mukami na watu wengine kama kina Mange Kimambi wamejipost wakiufurahia wimbo huu I Wish. Kwa hiyo inaonekana kwamba watu wameelewa hii kazi. Sasa Nay wa Mitego ana mtazamo tofauti. Hebu niambie wewe mwana SNS, unadhani alichokisema Nay wa Mitego ni sahihi au si kweli? Na hebu angalia hii reaction ya mastaa ambao wanaenjoy wimbo huu wake I Wish.
Baby, nitakupa moyo, nitakupa roho, yani mwili mzima, ningekupa gari, ningekupa do, ila mindo sina, ukizidi sana nitakupa roho. I wish leo tulewe mpaka tubebwe. I wish nimwone Wolper akiluka debe. I wish nimwite Nasibu aimbe jeje. La, la, la. Baby, nitakupa moyo, nitakupa roho, yani mwili mzima, ningekupa gari, ningekupa do, ila mindo sina, ukizidi sana nitakupa ina, ukirudi kwa nyuma na kukinga hayago baby ringa, ikija kwa mama mitakukinga bairando basi pinda, ukirudi kwa nyuma na kukinga